Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kufuatia timu ya DR Congo kutandikwa magoli 2 na Uganda huko nchini Misri katika michuano ya AFCON, kocha msaidizi wa timu hiyo ya DR Congo ametoa utetezi wake baada ya Kadu pamoja na Emmanuel Okwi mchezaji wa Simba kuweza kuiangamiza DR Congo kwa magoli hayo 2-0. Na huyu hapa Mwinyi Zahera akihojiwa na Ayo TV. Hii ni kwa hisani ya Ayo TV.
Kufatana na kitu ilitufikia jana. Unasikia, jana tunapata habari asubuhi ya kusema kama manani yetu ya CAF. Juu tulienda Spain kufanya nani mazoezi, tulifanya kempo yetu nani Spain. Wachezaji walifanya ma control yote medical, ma cardio, ECG, damu yote walifanya ile, wakatuma CAF, ikaenda CAF. Kisha jana asubuhi wanatuambia kama kuna problem, kuko problem ya nani ya ba ile manani walituma CAF, CAF anarudisha. CAF anarudisha hayo. Bon, wachezaji wote walipaswa kuenda tokea asubuhi. Wakaenda saa 5 hospitali. Jana saa 5 mpaka saa 4 ya usiku. Saa 5 mpaka saa 4 ya usiku. Unasikia? Saa 5 mpaka saa 4 ya usiku wachezaji walirudia saa 4 ya usiku, tunakula saa 4:30, saa 5, na unajua jana kulikuwa mechi. Wachezaji walipaswa kuangalia ile mechi kufuatana na matimu tunacheza nayo. Sasa unaona ile mchoko kwa ngambo yangu nadhani ni ile inatupatia nani? Inatupatia problem. Walikuwa hospitali tokea saa 5 mpaka saa 4 ya usiku. Unasikia, kufanya ile ma control, ma examen yote, cardiography, ba nini. Sione nani nyingine yoyote ya kusema, nadhani kama ni ile juu tunaona kama wachezaji wetu hawakuwa na ile speed, hawakuwa na nguvu yoyote. Movement hakuna, wana nani, ni ile nadhani inatuadhibu. Inatuadhibu.
Ili mwende hatua inayofuata mtahitaji ushindi dhidi ya Misri wenyeji na dhidi ya Zimbabwe.
Yeah. Ndio.
Misri anaonekana mgumu. Kwenu nyinyi mnaiona bado mna nafasi?
Bon, Misri ni mgumu, Uganda naye alikuwa ni mgumu, Zimbabwe ni mgumu. Mechi haifananake, haikuwake namna moja. Mechi haikuwake namna moja. Jana tuliona, angalia mechi ya Egypt, Misri ilikuwa kali sana, ilikuwa nguvu. Zimbabwe alicheza vizuri, nadhani Zimbabwe alikuwa na bahati jana naye angeingiza goli. Na sie tunajua kama inabakia mechi mbili, inafaa tufanye vizuri kwa mechi mbili na ukuja na mechi ya Misri hata kama anacheza nyumbani tunaweza tukacheza. Nani mwaka 1974 wakati Kongo inaenda World Cup ilikuwa hapa semi final Egypt na Congo. Congo alimpiga Misri hapa. Congo alikuwa anamuingiza 2-0, Congo akarudisha 3. Akampiga Misri hapa uwanjani wake semi final. Semi final. Donc yote ni mpira, inawezekana. Inawezekana tutakuja, hatuna chochote cha kupoteza tena. Tunajua kama tunapoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili na ya mwisho, inafaa tujitolee kabisa. Inaweza kuwa nani vizuri, hatuwezi kuogopa Misri sababu anacheza nyumbani, hata kama ni timu kubwa. Mechi nadhani itakuwa tofauti na mechi ya leo. Hii nakwambia jana ilikuwa hatari.
Basi huo ndio utetezi wa Mwinyi Zahera baada ya kupokea kipigo hicho cha magoli 2-0 huko katika michuano ya AFCON 2019. Basi kwa upande wa siku ya leo, Taifa Stars yashuka dhidi ya Senegal. Tunatakia kila heri timu yetu ya taifa, Taifa Stars, iweze kuibuka na ushindi katika mchezo wetu huu wa kwanza kabisa katika michuano hiyo ya AFCON huko nchini Misri. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.